Nimeigiza kama mwanamke fulani mtata, mkorofi, mwanamke mwenye roho mbaya, mtu ambaye kidogo nimepata maisha lakini nadharau sana, simsikilizi mume wangu, japo nakaoga lakini sieleweki yani, na sitaki kushirikiana na watu wengine. Na kwa upande wa watu ambao wazazi au jamii kuhusu watu wa filamu kufikiri kwamba watu wa filamu wana tabia mbaya, sio kweli. Tabia mbaya ni mtu personal ulivyo, ni hulka, anaweza akaa nayo mtu yoyote na unaweza ukajifunza kokote. Sanaa, filamu ni ajira, na vijana wanaweza wakajiajiri, wanaweza wakapata kipato na wakafanya maisha. Kwa hiyo tabia mbaya ni hulka ya mtu, lakini haitokani na sanaa. Sanaa ni sehemu ambayo mtu anafanya kazi, ni sehemu ambayo mtu anapata exposure, ni sehemu ambayo mtu anakutana na watu mbalimbali. Sanaa ni afya pia, unacheka, unaburudika, sisimua, kwa hiyo unaongeza na siku za kuishi. Ni kweli nchi nyingi watu sanaa ni imewasogeza sana kuliko nchini kwetu, na nafikiri serikali inahitaji kuthamini zaidi wasanii, inahitaji kukuza vipaji na kutangaza nje soko la sanaa ya nchini kwetu, lakini vile vile pawe na sera na sheria ambazo zinamlinda msanii na ziwe na zifanyiwe kazi, zishikiliwe kama ambavyo sheria zingine zinashikiliwa. Kwa hiyo pawe na sera ya wasanii, sheria za kuwalinda wasanii, kazi zitangazwe nje ya nchi kwa serikali, na serikali isaidie kupush baadhi ya vijana waweze kuonyesha wana uwezo hata kuchagua na aina za filamu, wakaanza kusukuma kutoka hapo, kutoka sehemu moja kwenda nyingine, baadaye itakuwa katika nchi nzima.
Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele. Asante.